Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwako na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God CAG lililoko jijini Dar es Salaam. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Joseph Katunzi. Karibu.
Neno hilo, wengine wataka lifuate mila zao, haiwezekani, neno ni la Mungu.
Tatizo sio tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Usitengeneze tatizo kwa sababu ya matatizo. Tuko sehemu ya 10. Kwa sehemu ya 10 inasema nguvu ya damu ya Yesu Kristo katika kufuta maneno ya laana. Kumbuka wiki iliyopita nilifundisha kuhusu maneno ya laana ambayo yanapaswa kufutwa. Sasa tunayafutaje? Tunayafuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 ule mstari wa 24 na 25. Biblia inasema, na yule mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, angalieni msimkatae yeye anenaye. Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mstari wa 26, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Mstari wa 27, lakini neno lile mara moja tena linadhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. 28, basi si kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto urao. Hiyo ni Waebrania 12 mstari wa 24 hadi 29. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, ufalme wako una nguvu. Leo tunaposimama mbele zako ndani mwa ibada hii, wewe umesema katika neno lako iko damu, na damu yako ni sadaka iliyotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuondoa vile vinavyopaswa kuondolewa, na kwa ajili ya kuwekwa vile ambavyo vinapaswa kuwekwa. Baba, ndani ya neno hili, yale maneno ya laana yaliyotangulia mbele ya watoto wako, kwa damu yako tutayafuta, na yale ambayo Mungu yatokayo kwako tutakwenda kuyaweka katikati ya watu wako. Mapenzi yako yatimizwe kwa uweza na kwa nguvu zako. Wote tuseme amen. Andika unayeandika, damu ya Yesu Kristo ina sauti yenye nguvu katika kufuta maneno ya laana yaliyotamkwa. Na tukasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, tukamuona Yabes alifuta maneno. Lakini leo tunapoenda mbele tunakwenda kuona damu ya Yesu. Yako maneno ambayo yametamkwa kwa lengo la kumlaani mtu au kwa lengo la kumfunga mtu, hayo maneno usipoyafuta yatakufuta wewe. Wale wanaotamka maneno si kwamba hawana mamlaka, wanatumia mamlaka yao katika ulimwengu wa roho kutamka hayo maneno. Na wewe utumie mamlaka yako katika ulimwengu wa roho kuyafuta maneno yao. Kwa leo tunaitumia damu ya Yesu Kristo kwa hawa ambao walitamka maneno ya kulaani, walikuwa na mamlaka ya kiroho. Ukisoma Isaya 22:22, Bwana anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwako.
Nawe utafungua, hapana atakayefunga. Nawe utafunga, hapana atakayefungua. Kwa hii inaonyesha mamlaka ambayo Mungu anampa mtu wake. Kwa na upande wa pili katika ulimwengu wa roho, shetani anao watu wake ambao wana mamlaka za namna ile. Kwa ni lazima ufahamu vita vya kiroho. Haupigani na mauzauza, unapigana na wanadamu wenye mamlaka kiroho kama wewe ulivyo na mamlaka kiroho. Kwa wakati wewe unafunga, kuna mtu mwingine upande wa pili anakufunga, anaitumia mamlaka yake, anatumia uwezo alionao, anatumia nguvu alizonazo. Kwa na sisi kwa upande wetu tunayo mamlaka, na hii mamlaka ndiyo najaribu kuelewesha kwamba mamlaka ya kwetu haiwezi kuwa na nguvu kama hakuna damu ya Yesu Kristo. Ukisoma Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7, Bwana anasema hawa hawatatoa tena sadaka zao kwa majini. Kwa nini walitoa sadaka kwa majini? Kwa lugha nyingine ya kiroho, majini upewa sadaka. Walawi 17:7, Biblia inasema namna hii: hawa hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria milele kwao kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli walipoenda katika nchi ya ahadi, walikuta jamii ya watu ambao katika kuabudu kwao wanaabudu majini na kuyapa sadaka. Kwa lugha nyingine, hapa tunaona wazi wazi kwamba kuna ibada za mashetani ambazo zipo katika jamii inayokuzunguka. Kwa hawa wanapotoa sadaka kwa majini, wanapotoa sadaka kwa mashetani, lengo lao sio kubariki wewe, lengo lako ni kufunga wewe usiabudu kama wao. Lengo lao mojawapo ni kukufunga wewe usiendaga kwa majini kuyapa sadaka. Watafunga biashara yako, watafunga maisha yako, watafunga mwelekeo wako. Kwa unapoingia kwenye uwanja wa vita, lazima ufahamu kuna upande wa adui unakuita adui, na kuna upande wa adui unauita adui. Kwa kwenye vita huwa hakuna rafiki. Kwa unapoona watu wanaabudu majini, wanayapa sadaka, lengo lao ni nini? Kwa lengo lao wewe usiyeabudu. Unapolitaja jina la Yesu katikati ya waabudu majini, maana yake unawaharibia kazi zao. Na ukiharibu kazi zao, watakuharibu wewe. Kwa ni lazima uhakikishe una nguvu kuliko wao, una uwezo kuliko wao. Ndio maana Biblia inasema tumepewa jina lipitalo majina yote. Kumbe kuna majina mengine. Kuna majina ya majini yanatajwa, kuna majina ya waganga yanatajwa, kuna majina ya mizimu yanatajwa. Nataka uelewe, utaenda kupigana vita, utafikiri hakuna majina mengine. Biblia inasema jina tulilopewa sisi ni jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo kuna majina kwenye ukoo wako, kuna majina kwenye kabila lako, kuna majina kwenye jamii yako yanatajwa na yanafanya kazi. Lakini kwetu sisi tukilitumia jina la Yesu, tukaitumia damu ya Yesu, tunazima sauti za majina mengine zisifanye kazi katika ulimwengu wa roho. Sasa usipoitumia hiyo damu yenye sauti, maana yake sauti za majini zitakuzima, sauti za mizimu ya ukoo zitakuzima, utaanza kutangatanga wakati umeokoka. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa kama Mungu anasema tuvae silaha, na anasema kushindana kwetu sisi kunahitaji uwe umevaa silaha. Kwa kama haujavaa silaha, maana yake kwenye vita utaingia bila silaha na unakwenda kupigwa. Waefeso 6:10 nafundisha. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuagiza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa Biblia hapa inasisitiza kuvaa silaha. Kwa Mkristo lazima uvae silaha. Upande wa pili wa adui zetu katika ulimwengu wa roho, na wao wana silaha zao. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja mizimu, hawa wanataja farasi. Sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa tuliposoma mambo ya Walawi 17:7, anasema, anaonyesha wazi kwamba hawa watu walitoa sadaka zao kwa majini, lengo kuizuia Israeli. Kwa maana yake hakuna laana inayoweza kusimama mahali inaposimamishwa kama hakuna sadaka nyuma yake. Kwa hiyo laana ni kifungo kinachomfunga mtu. Lakini leo tunaangalia laana ya maneno yanatamkwa katika hali ya ibada. Wanatamka huku wakifanya ibada kwa mashetani na wanatoa sadaka kwa mashetani ili kusimamisha laana ile mahali pake. Ushahidi wa maandiko Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Biblia mahali pale inaeleza mfalme wa Babeli alijifunga silaha zake akaenda kuilaani Israeli. Biblia inasema maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Kwa huyu anayetajwa hapa ni mfalme wa nchi, mwenye majeshi, mwenye vifaru. Anakwenda kuishambulia nchi nyingine, haanzi kutumia vifaru, anaanza kutumia uganga. Kwa wafanya biashara wenzako hawaanzi kutumia mitaji, wanaanza kutumia uganga. Wafugaji wenzako katika eneo hawaanzi kutumia mifugo, wanaanza kutumia uganga. Not point, kutumia uganga. Biblia inasema mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, ambako watu wanapita kwenda kwenye biashara, ambako watu wanapita kwenda kwenye kilimo, ambako watu wanapita kwenda kwenye elimu. Akasimama pale kutumia uganga na uchawi. Kwa laana ya maneno inatumia uganga na uchawi. Kwa Biblia inasema mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo, ili atumie uganga. Anatumia uganga kufanya nini? Kufanya biashara. Anatumia uganga kufanya nini? Kutawala. Anatumia uganga kumiliki. Anatumia uganga kupata kibali. Kwa hapa tunaona anatumia uganga. Biblia inasema alitikisa mishale huko na huko, maana yake ni utaratibu wake huo. Akatikisa mishale huko na huko. Akaziangalia terafi, maana yake vibuyu. Silaha, mishale maana yake ni silaha za vita. Anasitikisa kabla ya kurusha, anafanya uganga, anazinuizia. Kwa mtu hajaweka mtaji wake kwenye biashara, kwanza anaunuizia, anatikisa mishale, silaha. Kwa hapa tunaona ibada inafanywa. Akauliza vibuyu, ndio utaratibu wake. Sisi hatuulizi vibuyu, tunamuuliza anayeulizwa Mungu wa majeshi. Lakini wenzetu wanauliza vibuyu. Akayatazama maini, maana yake sadaka. Maini maana yake sadaka. Kwa haya ni maini ya mnyama. Mfalme wa nchi Nebukadneza, mwenye silaha, mwenye askari, anawaambia wanangu, msipige mshale mpaka tupewe kibali na miungu. Nataka utafakari vita ulionayo ni ya namna gani. Alafu angalia na maombi yako unayofanya yalivyo ya kienyeji sana. Biblia inasema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu. Maana yake anapiga kura ya kuikamata Yerusalemu. Anapiga kura, anasema Mungu, niende nitaipata, nitawakamata watu, nitakamata mali. Anaanza kuuliza kabla ya kwenda. Hajaenda sokoni, anaiuliza miungu, niende? Kura, kukomesha maneno na kuweka vyombo vya kubomolea, silaha zake zile za kubomolea. Biblia inasema akafumbua kinywa chake katika machinjo, kwamba nakwenda hao watu nitawaangamiza. Akainua sauti yake kwa kupiga kelele sana. Kelele ya nini?
ya kuiangusha Yerusalemu. Maana yake anatamka Yerusalemu naanguka. Kwenye chumba chake cha siri cha uganga anaanza kubomoa, anaanza kuangusha, anaanza kuharibu kabla hajatokea. Kwa wewe ukisubiri ufanye biashara mchana utengeneze faida, kuna watu wanafanya biashara usiku kabla maduka hajafunguliwa. Kwa hiyo anajua kesha anaenda kuuza. Kashafanya ibada, kashakamata laini, kashakamata mifumo, ndipo anafungua duka. Hujawahi kuona watu wanasimama mbele ya duka kumsubiri mtu afungue? Watu wamejipanga nje. Naona uza bidhaa kama za kwako na waingii kwako. Watu wamesimama wanamsubiri afungue hivi. Akifungua watu wanajaa tangu asubuhi mpaka jioni. Kwake waingii, kwake wanaingia. Wanajazana. Ndio challenge tunayoipata kwenye ulimwengu wa roho. Mnaweza mkaa mnafanya huduma kama ile ile. Wote mnaombea. Kwako watu hawaingii, kwa yule wanaingia. Kikubwa cha kujiuliza, umefanya nini kabla ya hicho unachokifanya mchana? Ibada huandaliwa kabla ya ibada. Sitaki utikise kichwa, andika ibada huandaliwa kama kabla ya ibada. Biashara huandaliwa kabla ya biashara. Ufugaji huandaliwa kabla ya kufuga. Faida huandaliwa kabla ya faida. Kilimo hufanywa kabla ya kilimo. Mwaka ukamatwa kabla ya mwaka. Kwa wakati wewe unafikiria kwamba leo nalima, watu walishalima. Wakati wewe unaenda kufungua msimu, watu walishamaliza msimu zamani. Kwa wewe unakuwa umechelewa kwa sababu huna ulimwengu wa roho. Wenzako wana ulimwengu wa roho na wana ulimwengu wa mwili. Kwa Wakristo wengi wameua ratiba za ulimwengu wa roho. Wanatembea na ulimwengu wa mwili. Lakini maandiko yanasema yale unayoyaona kwenye ulimwengu wa mwili lazima kwanza yafanyike kwenye ulimwengu wa roho. Waebrania 11 mstari wa 3. Biblia inasema kwa imani twafahamu vitu vyote unavyoviona viliumbwa kutokana na vitu ambavyo sio dhahiri. Kwa ulimwengu wa roho ni halisi. Kwa Mkristo ukiua ulimwengu wako wa roho, mjini mchana utapiga miayo tu. There's no way. Utalalamika ufanikiwi, utalalamika una ustawi kwa sababu unafikiria hivyo. Kwa hapa tunaona mfalme wa Babeli anapiga kelele usiku njia panda. Na wewe piga kelele kwenye chumba chako cha maombi. Mwambie Bwana unachotaka kukifanya kwenye chumba chako cha maombi. Akapanua sauti yake akapiga kelele. Mkononi ameshika silaha zake za kubomorea. Bwana anasema jambo hili, mstari wa 23, litakuwa kwao kama uganga na ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini hautafanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli kipindi hiki wana wa Israeli wameua ulimwengu wao wa roho, wanaishi kisera. Walipofika katika nchi ya ahadi, wakaanza kula maziwa na asali tu, wakasahau maombi. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatarara usiku, hawatarara mchana, wale wenye kumkumbusha Bwana. Anasema msikae kimya. Sasa wamekaa kimya, mfalme wa Babeli kaingia kwenye malango. Mkristo ambaye una mganga wa kienyeji, Mkristo ambaye uvai hirizi, Mkristo ambaye una majini ufugi, wala una mzimu wa baba yako wala bibi yako, ukiua maombi wafa. Usijifananishe na Wakristo wengine. Wao wanasali na kwenda kwa waganga, wao wanasali wana na majini na mizimu yao. Wewe umeamua kumwamini Yesu 100%. You must be careful. Na lazima ujipange kisawasawa. Ukiamua kulala na hauna jini, hauna mzimu, hauna tambiko, wafa. Ndio maana kanisa Wakristo wengi waliookoka maisha yao ni magumu. Kwa nini? Hawasimami katika zamu zao. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike, mwanzo wa makesha kabla akujacha. Mkristo anayemwamini Yesu huamka mapema kabla akujacha. Usiku wa manane unauwasha, unafungua malango ya siku, unafungua malango ya biashara, unafungua malango ya huduma, unaomba. Inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla akujacha kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako.
Kwa ajili ya biashara yako. Ndivyo Maombolezo 2:19 inasema. Fungua hapo soma. Lakini hawa wanaambiwa wasilale, wanalala. What's the next? Unaweza ukawa umekuja kwenye ibada hii hujaomba. Hukuamka asubuhi na mapema ukamwambia Mungu naenda kwenye ibada usinipite. Unakuja hapa kuambulia matukio. Mchungaji hapa anakutafuta tafuta kuingize kwenye maombi na yenyewe uombi, unasubiri kuwekewa mkono. Mkono huu wa mtu hauna badiliko lolote kwako. Kuna mkono ambao umeudai usiku wa manane. Huo ndio utakao kwenda kukutana nao. Haujaomba, una chako. Tuache kuwadanganya watu. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Umekuja kupewa nini? Ulichoomba. Nani ameniomba mkate nikampa jiwe? Nani ameniomba yai nikampa nge? Nani ameniomba samaki nikampa nyoka? Mungu anauliza. Lakini unakwenda kwenye ibada, huna maombi ya kwako yanayokutangulia kwenye ibada, unakwenda kusikiliza ibada ya baba mchungaji. Kwa ibada huandaliwa kabla ya ibada. Biashara huandaliwa kabla ya biashara. Faida ukamatwa kabla ya faida. Usiku wa manane tunakamata faida. We nenda kafungue duka lako kichwa kichwa. Nenda kagombee kichwa kichwa. Kwa maisha si ndivyo unavyoyaona my friend. Ukiona watu wanaenda hivi, jua wanaenda hivi. Kwa usipoujua ulimwengu wa roho, huna chako duniani wewe. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, Biblia inasema kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi. Wapi? Mahali pa kusali. Kwa watu hawa walikuwa wanasali, lakini aliyekuwa mbele yao anasalisha anaitwa kijakazi mwenye pepo la uaguzi. Ndio leo wanajiita manabii. Ukifika anakuambia umevaa nguo ya ndani ya bluu au nyekundu, pepo la utambuzi, pepo la uaguzi hili hapa. Kwa Paulo akafika mahali pa kusali, anayesalisha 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 ni mwanamke kijakazi mwenye pepo la uaguzi au pepo la utambuzi. Atakwambia ulizaliwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1961. Unasema ndio bwana, pepo la utambuzi. Hawa ni waganga typical 100%. Kijakazi mwenye pepo la uaguzi. Nisikilize, nitakupa mfano. Aliyekuwa na pepo la uaguzi ambaye alikuwa amewapatia bwana zake faida. Kwa kuna watu walikuwa wananufaika na yule dada kijakazi anayekaa mahali pa kusali. Leo kuna makongregation, kuna makongamano makubwa yanaongozwa na watu wenye mapepo ya uaguzi. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele nyuma yetu akisema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Alikosea, alipatia. Huyu mganga wa kienyeji anatambua, ana detect. Kwa wewe hata ukienda kazini, wale wafuga majini wakubwa, they know you, who are you. Watakwambia wewe ni mtu mkubwa, usije ukacheka ukafurahi kuitwa mtu mkubwa. Fahamu wamekuvuta kwenye karai, wameshakutambua, sasa wanakupamba. Ukizubaa waravi yao wafa. Watakwambia wewe ni mtu kubwa, hatukuwezi. Jidanganye, endelea na maombi mwanangu. Lakini wamejuaje kama wewe ni mkubwa? Wanatambua. Miaka ya zamani nilikuwa nimeajiriwa na watu fulani. Siku nimepelekwa kutambulishwa kwenye mkoa fulani. Ile naingia ofisini tu, yule mkuu wa ile ofisi walipoanza kunielezea mimi, wakasema huyu anaitwa hivi na hivi. Wakasema lakini ni pasta pasta hivi. Na hapo sijawa mchungaji. Unaweza ukaitwa mtumishi na kuna unakohubiri. Kwa wale wa ulimwengu wa roho, they know you. Kwa unapoingia wewe na nguvu za Mungu, wale wenye nguvu za kawaida, wenye nguvu zao za kipepo wanakujua. Kwa upambana kila wakati, waizimeje nguvu yako wakutawale wewe baada ya wewe kuwatawala wao. Sikiliza walichosema. Mstari wa 19. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana, mwenye kuhubiri njia ya wokovu. Biblia inasema akafanya hayo siku nyingi. Kwa wakati kina Paulo na Sila wanatafuta roho za watu, kijakazi anaondoa roho za watu zisiwasikilize. Kwa pale unapoenda kuhubiri, pale unapoenda kuweka kanisa, kuna roho za upinzani hushughulika na watu wasiingie kanisani, waje kwetu wasiende kule. Lakini Paulo akasikitika, akageuka Akamwamuru yule pepo kwa jina la Yesu amtoke. Yule pepo akatoka saa ile ile, yule kijakazi akakemewa. Ndio maana Biblia inasema zijaribuni roho. Kwa unapoenda kwenye kanisa lolote, hata kama ni hili la mchungaji Katunzi, anza kuzijaribu roho. Kemea, mwambie Mungu, ninayo mamlaka. Kama huyo mtumishi aliyoko hapo hana roho wako, ninamfunga asifanye chochote hapo. Kwa Biblia haijasema mtu amini, Biblia imesema kwanza mtu jaribu kwamba humu ndani kuna roho wa Mungu. Sasa unanijaribuje wakati wewe una roho hata mmoja? Ndio maana wengi hamwandai ibada zenu, mnaandaliwa ibada na watumishi. Pale pale mahali pa kusali, Paulo akagundua hii nyabuzanga, akakemea. Yule pepo akatoka. Kijakazi akabaki wa kawaida. Upako wa kipepo ukaondoka. Haoni tena kwa makengeza wala kwa kulala usingizi. Mstari wa 19, Matendo ya Mitume 16. Basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la faida yao, tumaini la faida, watakutabiria ili uwape faida, watakutabiria ili ununue maji yao, watakutabiria ununue mafuta yao, watakutabiria ununue vitambaa vyao, watakutabiria ili uwape faida kununua sabuni. Neno la Mungu linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa mtu afundishwe kutoa sadaka na atoe sadaka kwa hiari yake, sio kwa gabingi. Sio tunakufaragiza unatoa sadaka bila kuelewa unatoa sadaka za nini. Sasa hawa watu wa mji pamoja na mkuu wa mji walikuwa na mamlaka. Kwa huyu dada ni nabii wa mji, mfalme wa mji anamwabudu huyo, kila mtu anamtegemea huyo. Wakamkamata Paulo na Sila, wakawakamata wakawatoka mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Kumbuka wakuu wa mji maana yake viongozi. Wakawapeleka kwa makazi, mahakimu. Wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Yahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea na kuzifata. Makutano wote wakawaondokea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga wengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichosababisha Paulo na Sila wapigwe ni ulimwengu wa roho. Kwa ukiendelea kusoma, muda wangu haunitoshi. Usiku wa manane, wakati Paulo na Sila wako gerezani, Biblia inasema wakaanza kumsifu Mungu na kuomba. Mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walianza kuomba. Wafungwa wengine walikuwa wakiwatazama. Mfanya biashara mwenzako kama ombi haina maana wewe usiombe. Mkristo mwenzako kama ombi haina maana wewe usiombe. Mwanakwaya mwenzako hata kama aombi haina maana wewe usiombe. Ukiona kwaya yote aiombi, jua inahudumiwa na shetani mmoja. Kwa haiwezekani sababu yangu mimi iwe ni sababu ya wazee wote wa kanisa kutokuja kwenye maombi. Hatulali kitanda kimoja, hatukai nyumba moja, haiwezekani. Lakini ukiona kundi la watu 40 hakuna mmoja anakuja kwenye maombi, wakija wanakuja wote na wakiacha wanaacha wote, jua hilo ni kundi la unyang'anyi. Siku yoyote linaweza kuondoka. Kwa sababu wana mchungaji wao, wana nabii wao, wana mganga wao anayewakonvinsi wote wafanane. Kwa hiyo Biblia inasema wafungwa wengine walikuwa wakiangalia. Kwa wafungwa wengine kuangalia hakukumzuia Paulo na Sila kuomba. Kwa ni sawasawa unaingia ndani ya daradara, wengine hawaombi, kuna mwingine akaa kwenye kiti cha daradara anaomba, wengine wanakuwa wanamwangalia anafanyaje. Unawaambia ninaomba Baba, katika jina la Yesu nimeingia kwenye daradara hii, sijui mmiliki wa gari hii ni nani, wala dereva wala konda, lakini Mungu uwe dereva na uwe konda, na kama aliapa kwa damu yako Yesu, unakaa. Wengine wanakukodorea macho, waendelea kutulia. Watakuja kujua siku moja gari limeanguka, wote wamekufa isipokuwa mmoja aliyeomba. Kama unanielewa sema amina kwa jina Yesu. Lakini leo unaweza ukaenda hotelini ukashindwa kuombea chakula. Unaangalia kushoto unaona watu wote wako pale, hujui kama wameomba au maombi. Unaanza kupiga kijiko kavu kavu. Hapana, omba kabla ya kula, omba kabla ya kuketi, omba. Wao wanataja magari, wanataja farasi, wewe litaje jina la Bwana. Ukimwonea Yesu aibu wafa. Kwa wafungwa wengine walikuwa wanaangalia. Kwa wafungwa wengine masuala ya kuomba sio ya kwao. Inawezekana wamefungwa kwa sababu zao.
Paulo na Sila kosa lao lilikuwa ni swali oneo. Kwa Biblia inasema walipoomba, Mungu ni wa ajabu. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi. Paulo anaomba, ilianza kutetemeka ardhi. Kwa yule kijakazi alikuwa ni Mungu wa nchi. Matokeo ya maombi ndiyo yanakuonyesha maombi ya Paulo na Sila yalikuwa ni maombi ya namna gani. Kwa kilichoanza kutetemeka ni nchi. Kwa nini nchi itetemeke? Maana yake ule mzimu uliokuwa ndani ya kijakazi ni mzimu wa kimalikia unaotawala mji, unaotawala eneo. Maeneo yote ambayo tunafanyia biashara yana wenyewe wanayatawala. Kwa Paulo na Sila walipoomba, mstari wa 26 Matendo ya Mitume 16, ghafla kukatokea tetemeko kuu la nchi, ardhi ikashughulikiwa. Kwa nchi isingetetemeka kama isingekuwa na tatizo. Kwa yule kijakazi alikuwa ni Mungu, ndani mwake kulikuwepo na Mungu wa nchi. Jambo la pili, hata misingi ya gereza ikatikisika. Kwa gereza kama jengo lilikuwa na misingi yake. Kwa watu hawajengi nyumba bila kuweka msingi wa kiroho. Watu hawafanyi biashara bila kuweka msingi wa kiroho. Watu hawaingii kwenye ndoa bila kuweka msingi wa kiroho. Utaiandika, watu hawafanyi biashara bila kuweka msingi wa kiroho. Watu hawaingii kwenye ndoa bila kuweka msingi wa kiroho. Watu hawafanyi huduma bila kuweka msingi wa kiroho. Kwa msingi wa kiroho ndio unaobeba jengo la juu. Kwa ukiona nyumba ni ghorofa ndefu, jua na msingi wake ni mrefu. Kwa msingi wako wa kiroho ndiyo matokeo ya wewe utakavyokuwa. Ukiwa na msingi wenye kina kifupi, maisha yako yatakuwa mafupi, baraka zako zitakuwa fupi, maendeleo yako yatakuwa mafupi, kwa sababu una kina. Kwa mahali hapa anasema misingi ya gereza ikatikisika. Misingi ya gereza kutikisika wakati wanaoomba wako ndani ya gereza. Kwa Paulo alishikiliwa na misingi ya eneo. Ukienda kwenye mji, ukienda kwenye mkoa, ukienda kwenye kijiji, kuna misingi ya kijiji ndiyo inayotawala wananzengo. Ndio maana ukifika watu wanakuambia umewaona wazee. Hawaongelei wazee wa umri, wanaongelea wazee wenye misingi ya mji. Kwamba eneo hili hutajenga shule, hutafanya biashara mpaka umetuona sisi. Jambo la tatu, mara hiyo milango ikafunguka. Kwa kuna milango ilimfunga Paulo na Sila. Kuna milango imefunga familia yako, imefunga biashara yako. Kabila ni mlango, ukoo ni mlango, familia ni mlango. Ukizubaa huo mlango unaweza kufunga. Kasome Biblia. Biblia inasema mji wa Yerusalemu una malango 12. Kasome majina ya malango. Kwa yale malango 12 ni makabila 12. Kwa kabila lako we mama ni lango, ukoo wako ni lango, familia yako ni lango. Andika, soma Biblia na uelewe. Malango maana yake ni nguvu za kikabila. Kwa Tanzania tuna makabila 127, maana yake ni malango 127. Ukitaka ufanikiwe lazima ujifunze hayo makabila, kuyafungua kimarango. Ndio maana niliandika kitabu Marango na nikataja hayo makabila yote moja baada ya jingine. Jipatie kitabu hicho na usome. Kwa kila kabila ni lango. Kwa unapoenda Morogoro unapambana na lango la Morogoro linalotokana na makabila yaliyoko Morogoro. Unapoenda Kilimanjaro kuna makabila yako pale. Wewe ukifikiria Kilimanjaro wanakaa Wachaga tu, waulize Wachaga wamegawanyika milango mingapi? Wana milango mingi. Kuna mlango A na mlango B, hawezi kuoana wala kushirikiana kwenye mambo kadha wa kadha, kwa sababu kila mlango una ibada yake. Tunaweza kuongea lugha moja tukasikiliza, lakini milango yetu ni tofauti. Kwa akija nitamuuliza wewe ni wa mlango gani? Asema mimi mlango huu. Hata ukienda Usukumani wana milango, lakini wote utachukulia wote ni Wasukuma. Hapana, wana milango. Kwa Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka. Inaitwa milango ya gereza kwa sababu Paulo alikuwa amefungwa kwenye milango hiyo. Kwa yule dada kijakazi ndiye aliyekuwa super controller wa malango. Watu wa kila kabila, watu wa mji ule waliabudu katika yule dada. Sasa Paulo akamchokoza. Jambo la nne, Biblia inasema vifungo vya wote vikaregezwa. Kwa vifungo vilitokana na nchi, vifungo vilitokana na misingi, vifungo vilitokana na marango. Paulo alipokwisha kushughulikia hayo mambo matatu, ndipo jambo la nne likatokea. Wewe umekuja hapa ufunguliwe, lakini kilichokufunga unakijua. Biblia inasema vifungo vya wote vikaregezwa. Walioomba vifungo vyao vikaregezwa, ambao hawakuomba ili mradi wako kwenye eneo vifungo vyao vikaregezwa. Kwa Mungu anaposhuka, anashuka kwenye eneo kushughulika na nguvu ya zuio ndani ya eneo. Kwa kuna maeneo yaliyobeba laana, lazima ipelekwe damu ya Yesu kwenye marango, kwenye nchi, kwenye ardhi, kwenye milango inapelekwa damu ya Yesu kuondoa laana kwenye maeneo. Damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, kulitokea nini? Mathayo 27 kwanza. Biblia inasema ule mstari wa 21, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu, nchi ikatetemeka. Sema nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Kwa tunaona damu ya Yesu Kristo. Damu hii ilipokwisha kumwagika pale msalabani, ilichokifanya cha kwanza, inashuka juu ya nchi. Wewe ni udongo, udongoni ulitoka nchi, manake udongo ardhi. Kwa ukombozi wa mwanadamu unapelekwa kwenye asili yake. Kwa laana zozote za maneno zilizowekwa kwenye nchi, zilizowekwa kwenye maeneo, zinaweza kufutwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ina sauti ya kusemesha laana zote. Lakini nimeeleza na nimefafanua vizuri. Mkristo usipojipanga ukasimama sawa sawa, ukayafuta maneno kupitia damu ya Yesu Kristo yenye sauti. Na ninasema damu ya Yesu Kristo ina sauti, maana yake lazima sauti itoke ndani ya damu. Unaponyunyiza damu ya Yesu lazima uwe unaongea. Usiseme naweka damu ya Yesu wakati hauongei. Kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 5 hadi 21, unaona mfalme wa Moabu alipotaka kulaani wana wa Israeli alitafuta mganga na akatoa sadaka. Anamwambia, njoo nilaanie, njoo nifungie watu hawa. Kwa neno unalotamka ndani yake kuna sauti, na sauti ya damu ya Yesu Kristo ndiyo inayoweza kuondoa laana. Kitabu cha Hesabu 22 nimekuambia mfalme wa Babeli, mfalme wa Moabu alipotaka kuwafunga Israeli aliwafunga kwa maneno. Kwa na wewe ni lazima ufahamu wako watu wa namna hiyo wenye maneno. Yule kijakazi alitamka kwa Paulo na Sila ni maneno, na Paulo akatumia neno kufuta yale maneno ya kijakazi. Ili uelewe kwamba kijakazi alikuwa ropoki, angalia reaction iliyotokea. Wale ambao walijua kwamba kijakazi wao wana sauti, walipoona sauti ya kijakazi imezimwa, wakamkamata mzimaji. Kwa hiyo unapoipeleka damu ya Yesu kwenye lango la familia, ukafuta yale ambayo yalitamkwa kwa damu za kuku na damu za njiwa, maana yake umetangaza vita. Ndugu zako hawatafurahi, babu zako hawatafurahi, bibi zako hawatafurahi, na reaction yao itakuwa ni kubwa against you. Kwa hiyo lazima ujipange, uwe na maombi endelevu ili yakuletee ushindi endelevu. Zaburi 103 mstari wa 20, Biblia inasema neno lake Mungu lina sauti. Kwa nguvu ya sauti ya damu ya Yesu Kristo ni nguvu ambayo ndani mwake ina neno. Ndio maana Yesu alipokuwa kufa msalabani alikuwa anatamka maneno ili kufuta maneno. Kwa hiyo ni lazima watu wa Mungu tulitumie damu ya Yesu kufuta maneno. Kwa kuna mambo mawili matatu makubwa ya kuzingatia. Jambo la kwanza, nyunyiza damu ya Yesu Kristo kila mahali palipo na kifungo ama zuio linalotokana na maneno. Kwa kama kuna maneno yaliyotamkwa, usinyamaze, peleka damu ya Yesu kwenye hilo lango. Kijakazi alisema na Paulo akasema. Kwa usinyamaze ukaona unaambiwa.
Nyunyiza damu. Damu ina sauti, damu ina nguvu, damu inaweza kufuta. Kutoka 12:13. Anasema nitakapoiona damu kwenye mimo ya milango, lango la kabila peleka damu, lango la familia peleka damu, lango la ukoo peleka damu. Unapopeleka damu, Mungu atakusaidia. Bwana anasema nitakapoiona damu, damu ina sauti kwenye mlango wako, peleka damu ya Yesu, utaona wewe unafunguliwa. Damu ya Yesu Bwana atakapoiona kwenye nyumba yako, atakapoiona kwenye biashara yako, atakapoiona kwenye maisha yako, kuna mambo kadha wa kadha yatatendeka. Jambo la kwanza, atakuondolea laana ya magonjwa yatokanayo na maneno. Kuna watu wanaumwa kwa sababu kuna watu waliwaambia mtaumwa. Kwa hayo maneno ya kuumwa lazima uyafute kwa damu. Kutoka 23:25 hadi 26 anasema nitakuondolea magonjwa yote. Magonjwa hayawezi kuondolewa kama hakuna ondoleo. Mathayo 26, 26, 28, Yesu anasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi ikiondolewa na lazima magonjwa yaondolewe. Magonjwa yakiondolewa na lazima umaskini uondolewe. Umaskini ukiondolewa lazima na mahangaiko yaondolewe. Mahangaiko yakiondolewa lazima na taabu ziondolewe. Unatumia nini kuondoa? Damu ya Yesu yenye sauti kwenye malango yako. Kwa damu ya Yesu huwezi ukaitumia bila uhalali. Lazima utafute uhalali. Uhalali wa kwanza ni kuokoka. Uhalali wa pili ni kujishikamanisha na Yesu. Unapobeba sadaka yako, haubebi kwa sababu yako, unabeba kwa sababu ya Bwana. Hawa walitoa sadaka kwa majini, sisi tunatoa sadaka kwa Bwana. Tumesoma mambo ya Walawi 17:7, walibeba sadaka zao wakazipeleka kwa majini. Sisi hatutoi sadaka kwa majini, tunatoa sadaka kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, Yesu Kristo. Kwa anasema nitakuondolea magonjwa yote. Kwa wale ambao wana magonjwa yale ya kunuiziwa, Bwana ayaondoe kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana anasema nitakapoiona damu, hata kuwepo mtu tasa katikati yako, wala mwenye kuharibu mimba. Kwa kuna watu wanaharibu mimba. Kuna mama mmoja alinipigia, mama yake mzazi alimwambia, mwanangu hutabeba mtoto, hutanyonyesha mtoto. Kwa hiyo akawa ananieleza mpaka ananipigia, ameshazika watoto 9. Kila kizaa anabeba mimba kweli, ikifika 9 anaenda kujifungua, mtoto akishika nyonyo tu, akiweka mdomo anabadilika rangi, anakufa, mimba 9. Kwa wewe ukitamkiwa maneno ukafikiria ni maneno ya kwenye kanga, endelea kujifunga kanga. Lakini watamka maneno wana sababu. Kwa hiyo anasema nitakuondolea utasa. Kutoka 23 mstari 25 26, utasa unawekwa. Utasa ni neno, utasa umewekwa kwa maneno. Ibrahim na Sara walikuwa tasa. Sara alikuwa tasa azai. Lilipopelekwa neno lenye sauti, Sara alizaa. Wakati anatoa sadaka Sara, ile Mwanzo 18, anasema nitakapoiona damu. Kwa damu ni lazima ionekane. Narudia tena, damu lazima ionekane. Kosa kubwa la kanisa, damu ya Yesu tunaiimba tu, lakini hatuitumii. Kwa sababu tulizoea kupakwa majivu, tulizoea kupakwa masizi. Mtu leo akija na damu ya mbuzi au damu ya nguruwe akwambia ni damu ya Yesu, kuna wajinga wanaweza kununua. Damu ya Yesu tunaipokea kwa imani. Kuomba ni imani, kutoa sadaka ni imani, kunyunyiza damu ni imani. Huhitaji kupakapaka vitu. Kwa Yesu alipokufa msalabani, Biblia tumesoma Ibrania 12:24-29, alitikisa hata visivyoweza kutikisika. Leo ni nani Mkristo amekuroga kwamba ukipaka maji, mafuta, sabuni utatakasika? Yesu anasema hii ndiyo damu yenye ondoleo. Na leo nasimama strong mbele yako. Kama kuna maneno yaliwekwa na watu kwa uganga na uchawi, leo yataondolewa kwa damu ya Yesu. Tatizo lako usimame kwenye zamu yako. Paulo na Sila wasingesimama kwenye zamu yao, mpaka leo tusingewasoma. Waliposimama wakageuza yale maneno.
Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 30. Shadraka, Meshaki na Abednego waligeuza neno la mfalme. Mfalme anawaambia, ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Wao wakamwambia, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na mikono yako, aweza kutuokoa na tanuru la moto. Sema amina kwa jina la Yesu. Neno ugeuzwa kwa neno. Kama waliokufunga walikufunga kwa maneno, wakatoa sadaka, na wewe toa sadaka, fungua kwa maneno. Damu ya Yesu ina nguvu, ina sauti juu yako. Mahali ambapo hapana kitu, damu ya Yesu inanena. Biblia inasema aondoa la kwanza ili asimamishe la pili. Yesu hakufa msalabani kama sinema. Condition waliopewa wana wa Israeli, wakisha chinja yule Pasaka, wakapake damu kwenye mimo ya milango. Na wewe peleka damu kwenye mimo, peleka damu kwenye mimo, peleka damu kwenye mlango wako, peleka damu, sema damu ya Yesu ya kunyunyiza. Mika 5:12, nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kuna watu mikono yenu imefungwa kwa uchawi. Leo kwa damu ya Yesu Kristo Mungu ataondoa uchawi na uganga. Tumesoma Ezekiel 21. Tunamuona mfalme wa Babeli alitumia uganga, akatumia uchawi kuikamata Yerusalemu. Maana yake alifanya manuizo, alitamka maneno. Tumesoma Hesabu 22 mstari wa 5 hadi 21. Mfalme wa Moabu anawafunga Israeli kabla hawajaingia Moabu. Anasema kuna taifa linakuja, kuna mfanyabiashara anakuja, kuna dada anakuja, kuna mkulima anakuja. Wakamuona kwa mbali wakamfunga. Nenda Mwanzo 37. Ndugu zake Yusufu walimuona kwa mbali, wakasema yule bwana ndoto anakuja, tumuue. Kwa kuna watu ndoto zenu zimeuawa kwa maneno. Wewe unafika unafikiria kwamba wale ndugu zako watakupa mkono wa shirika, kumbe wanakupa mkono wa kufa. Yusuf anafika anakuta ndugu zake, ananyosha mkono kuwapa chakula, wanamdaka, wanamtia kwenye shimo. Lakini walianza kwa maneno, yule bwana ndoto anakuja, tumuue, tuone ndoto zake zitakuwaje. Ukiota watu wanakuteta, watu wanaongea, watu wanakupaka mavi, watu wanafanyaje, usije ukaamka asubuhi unaoga tu. Maana yake Mungu anakuonyesha kwenye ulimwengu wa roho what is going on. Lazima uamke na wewe upangue agenda. Peleka damu. Wao wanataja damu za mbuzi, damu za kuku. Mtu anapochinja mbuzi maana yake amechinja mtu. Anapochinja kondoo maana yake amechinja mtu. Badala ya wanatoa kondoo. Ndio maana Mungu ili wewe usichinjwe amemtoa Yesu akachinjwa. Lakini unless otherwise wewe upasi kuwepo. Ndio maana kuna familia nyingine watu wanakufa kimwaka mwaka ili wengine wapande kibiashara. Lakini wewe hautakufa kwa sababu Yesu amekufa kwa niaba yako. Kwa Yesu ni sadaka ambayo damu yake inapomiminika tu namna hii inanena mema kwenye malango ya ukoo, inanena mema kwenye malango ya familia. Lazima uwe na uwezo wa kupeleka we damu huko. Andiko la mwisho, Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipo bomoka. Mchungaji kazi yake ni ndogo. Mimi nimekwambia kuna laana ya maneno. Nilikufundisha wiki iliyopita, leo nakufundisha kufuta. Tunatumia damu ya Yesu, ina sauti. Na nimekuonyesha sauti mbalimbali ambazo zilifunga watu. Paulo na Sila alikwenda gerezani si kwa sababu alikuwa na Mungu, sauti ilimpeleka gerezani. Kijakazi yule aliposema sauti, sauti ilikuwa na nguvu kwenye mji, sauti na nguvu itawala mtaa. Wakasema amezima sauti, tunamzima na yeye. Alipopaza sauti gerezani, Paulo na Sila alitoka. Na wewe ukipata sauti leo utatoka kwenye gereza walikokuweka. Usikimbilie Paulo na Sila waliomba, hapana. Kuomba ni kutoa sauti. Walikuwa naomba nini? Waliomba vitu vinne. Jambo la kwanza, waliomba kumfunga Mungu wa nchi asiendelee kuwa na nguvu. Nchi ikatetemeka. Jambo la pili, misingi iliyokuwa imeshikilia ule mji na lile gereza wakaitandika.
Jambo la tatu, marango yanayoletea watu faida, marango ya kichawi na kiganga, wakayashughulikia, ndipo vifungo vyao vikalegezwa. Wewe unapoona una kifungo, usikimbilie kwenye kifungo. Chanzo cha kifungo ni nini? Tafuta chanzo cha hiyo hali ulionayo. Inawezekana ni maneno ya babu yako, inawezekana ni maneno ya bibi yako, inawezekana ni kafara waliolitoa, inawezekana ni maagano walioingia. Ukifanya utafiti wa kiutafiti utapata majibu na utachomoka. Lakini wewe leo ukiumwa mguu unaanza kukemea mguu, ukiumwa nyonga unashika nyonga. Kabla nyonga haijawa nyonga, kuna mtu ameifanya iwe nyonga. Nenda huko. Ukitaka uelewe Paulo na Sila waliomba nini, utaelewa. Bahati mbaya hamjui utendaji wa Mungu. Kasoma Matendo ya Mitume. Anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Hajasema mtampokea Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. Zinaletwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu si nguvu, ila Roho Mtakatifu ana nguvu. Kwa kuna watu wana Roho Mtakatifu hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu wanazo. Lakini angalia Matendo ya Mitume sura ya 2, nguvu ya Mungu iliposhuka, ilianza kushuka kwenye eneo kabla wanafunzi hawajajazwa. Bwana anasema mahali pale walipokuwa pakatikisika, nguvu ikajaa kwenye lile eneo, ndipo wale jamaa wakaanza kunena kwa lugha. Sisi tunaanza kunena kwa lugha kabla kanisa halijaanza jaa nguvu ya Mungu. Haiwezekani. Lazima eneo lako la biashara ulijaze nguvu. Jioni ya leo Mungu atusaidie. Ni maneno gani uliyotamkiwa na unataka uyafute? Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, leo kwa damu yako ninajiungamanisha, ninajiungamanisha, ninajiungamanisha katika uweza wako na nguvu zako. Leo ninafuta kila nguvu ya pepo, we pepo, we laana, we mzimu, we jini uliyetupwa kwa maneno, kwa maneno, kwa kafara, kwa tambiko, kila manuizo yaliyofanywa juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo ninafuta, leo ninafuta kila maneno yao, maneno ya waganga, maneno ya wachawi, maneno ya mabibi, maneno ya mababu, naanza kuyafuta. Oraba koraba, futa hayo maneno waliotamka juu yako kwa jina la Yesu. Kila neno la uchawi, kila neno la uganga, leo ninalifuta. Oraba kora, futa sasa. Walifunga ndoa yako, walisema huyo dada hataolewa, hatazaa. Anza ukemea, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka. We Makata, we Subiane, we Maimuna, we Anzura, walisema huyo dada ni wa kutangatanga. Leo ninapiga pepo ninalofanya we utangetange, we utangetange, na kuondolea jini, na kuondolea msemo, hautakaa kwako, hautakaa kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwenye lango lako, lango la familia, lango la ukoo, lango la kijiji. Walikufunga pale kwenye biashara, walisema huyo hatabeba mimba, waliweka maneno. Futa maneno, maneno ya utasa, futa maneno, maneno ya ugumba, futa maneno walioweka kwako, anza kuyafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na katiria mbali, na katiria mbali kilichokutetemesha. Walifunga elimu, walifunga kazi yako, walifunga maisha yako, leo nayapiga, leo ninapiga lango la bahari, achilia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitakapoiona damu ulikoiweka, unaiweka kwa sadaka, unaiweka kwa maneno. Nitakapoiona damu, nitakapoiona damu, rakatakaraba. Bwana anataka aone damu, damu kwa mume wako, damu kwa watoto wako. Nitakapoiona damu, nitakapoiona damu, gereza lako litafunguka, gereza lako litaachiliwa. Inua mikono yako, paza sauti yako, fungua hilo gereza. Paulo na Sila walitoa sauti. Toa sauti, toa sauti yako.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG jijini Dar es Salaam. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega.